Karibu tena mpenzi mtazamaji, nyota wa timu ya taifa Harambee Stars Starlets kunradhi, na klabu ya Thika Queens Mwanahalima Adams maarufu kama Dogo ameondoka nchini hii leo kuelekea kujiunga na klabu ya Maccabi Holon inayoshiriki ligi kuu ya soka nchini Israel. Dogo amepewa mkataba wa mkopo wa miezi 6 kwa maagano ya kurefushwa iwapo atashamiri kwenye timu hiyo. Ahmed Bahajj alizungumza naye na hii hapa taarifa yao.
Yalisemwa yaliyomo na yasokuwemo, ya ndani na ya nje, ya ukweli na ya uzushi. Kuhusu nani? Kumhusu Mwanahalima Adams maarufu kama Dogo. Hii ni baada ule mkataba wake wakati ule uhamisho wake kwenda klabu cha Sweden, kujiunga Sweden kutoka Thika Queens, baada ya kufeli. Watu wakasema tatizo lilikuwa wapi, Mwanahalima ilikuwaje? Lakini hata hivyo, kwa upande wake subra huvuta kheri, alitulia, hakutetereka, na ndio maana leo tunakutangazia wewe kwa mara ya kwanza taarifa hii kubwa ya kwamba Mwanahalima Adams, yani Dogo huyu wa timu ya taifa ya Harambee Starlets, amepata klabu na atakuwa anaenda moja kwa moja. Sasa hivi tuko katika uwanja wa ndege, anakwenda zake Israel, amepata klabu. Atatueleza yeye zaidi mikataba na kila kitu kiko vipi, lakini kwanza rafiki yangu Dogo, mimi nimehisi furaha mpaka nashindwa kujizuia. Je, wewe unajisikiaje sasa hivi baada ya kusubiri wenzako ukiona wanakwenda wanakwenda, wewe bado unajihisi vipi Dogo?
Mimi kwanza nashukuru Mungu na nashukuru pia club chairman wangu kwa kunipa hii fursa ya kwenda hiyo club. So sikuvunjika moyo, venye tu nilikuwa na subra, venye watu walisema subra huvuta heri, na sahii at least nimepata club, nenda Israel, club inaitwa Maccabi Holon. Nenda hiyo club, nenda but nenda on loan, niwachezee ligi hadi iishe.
Dogo, tueleze huu mkataba kwanza, kwa nini umechagua hii klabu, umevutiwa na nini katika klabu ya Israel Maccabi? Alafu tuelezee kuhusiana na huu mkataba wa miezi 6, kuna maelewano ya kuongeza ama ikoje?
Mimi kwanza naweza sema hii club ilinivutia juu yao ndo walinitafuta, so walifurahishwa na video zangu, so wanataka kwanza kunione personal, wakutaka ya video ndo nikawachezea 6 months, then after hapo tutaelewana. Wakifurahiwa na mimi wakitaka ni sign nda sign, wakielewana na club mimi nda sign, sina shida.
Na wewe mwenyewe katika moyo wako unajua ni wakati wa kwenda kuua sasa, manake ulikuwa unaniambia kila siku nataka nafasi tu Bahaji. Una hakika kwamba baada ya miezi hii 6 utapewa mkataba wa kuendelea?
Kimimi personal mimi najiamini, najua hadi game ya kwanza yenyewe watataka tu ni sign kabisa kabisa, juu najua kenye nimefanya hizi siku za corona before, alafu pia mimi niko na talent, najua naweza. Nikifika huko sitaangusha Wakenya wote, najua nita make Kenya proud, Thika Queens club yangu pia penye nimetoka, so pia sitawaangusha mateammate zangu, nitazidi kuwork na nyota itazidi kuonekana zaidi.
Unaondoka na ndege ya saa ngapi Dogo, na itakuwa ni masaa mangapi mpaka ufike kule, na utaonana na timu lini hiyo klabu yenyewe?
So mimi natoka na ndege ya saa 12:30 nafika hadi Addis Ababa Ethiopia, then nikifika hapo nachukua ndege ingine hadi Israel. So nafaa kuwa quarantine siku 14 before nijumuike na team, so nitakuwa personal kwanza, after 14 days nitakuwa na team.
Utakuwa ukitrain wakati huo 14 days quarantine ama ni kutulia peke yako?
Si nitakuwa penye niko penye wataniweka, so niko na vitu zangu za mazoezi, nitakuwa na train before hizo siku 14 zifike nijiunge na club.
Dogo, wakati ule vyombo vya habari vilitangaza kabla uhamisho wako, alafu ulipofika wakati wa uhamisho kila mtu ashatangaza Mwanahalima anakwenda Sweden, alafu ghafla kukachafuka, mambo hayakuwa. Nilikuja kufanya mahojiano na wewe ulikuwa hata huwezi kuongea, machozi tuna huzuni zikawa zimekutanda. Hebu niambie ulikuwa wapitia kitu gani wakati ule na sasa hivi leo una hisia gani? Hebu nielezee wakati ule ulikuwa unapitia kitu gani?
Kimimi nilisema kwanza niliachia Mungu, nilijua ni mambo ya Mungu juu hata nikisikia venye nasikia na God ashaamua. So watu wa media kama venye ulisema walitangaza before, juu najua ni kazi yao, siko ubaya, iko sawa, lakini kimimi sikufurahia juu unajua before useme na wengine wanatangaza hivi na maybe ijakuwa, si unaona haikuwa poa, lakini mimi naweza siwezi walaumu juu pia ni kazi yao.
Walikuvunja moyo?
Kimi naweza sema pia wanacheza part kubwa kwangu juu kama watu wa media pia wanafanya mtu anajulikana.
Inshallah Dogo, nakutakia kila laheri. Mungu afungue milango, miguu yako aitendee haki, afanye maajabu, uende ukatambe. Safari njema, kwa heri.
Asante sana, inshallah.
Naweza kuondoka. Wanasema kwamba cheupe ni cheupe tu, hata kikaingia doa ama kikaingia uchafu, lakini kikifuliwa hurejea vile vile na kung'aa kwa weupe wake. Ndiyo tafsiri maalum ya Mwanahalima Adams, yani Dogo. Yeye ni mchezaji mwenye talanta, jibonga la kipaji. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na tunapiga mstari chini yako kwake Hassan.
Somo Dogo amejiunga na klabu hicho cha Israel. Subru Taheri.
Uvutaheri, na nilikuwa nahofia sana kwamba yale mahojiano ya Bahaj na Dogo yasije tena akaishia kuwa emotional kama yale ya awali.
Kweli.
Na tunajua wanasema Waswahili kwamba usikate kanzu kabla mwana hajazaliwa. Tunajua alilofanyika kipindi chake akiwa pale Thika. Na hasa nikiona makala kama yale nafikiri najiona mimi kule nilikotoka na alichopanga Mungu kule mbele, huwezi ukajua. Huyu mtoto amenikumbusha
Somo. Umetoka wapi?
mimi nilikuwa nimepata mkataba Al Jazeera. Mkauweka hewani, mkavuruga nyinyi watu wa KTN. Waona, nafikiri ni mwaka jana, unakumbuka tulikuja hapa na Mlama, alikuwa na mtoto wa kike anakwenda Marekani, akasimulia maisha yake jinsi alivyosimulia Dogo.
Naam.
Hasani Mwanahalima amekuja hapa katika studio za Zilizala na Starlets, akatoa kilio chao, unakumbuka marupurupu hawajalipwa, ilikuwa safari ya kwenda kufuzu.
Naam, kweli. Nakumbuka.
Unakumbuka mechi za bara la Afrika dhidi ya Cameroon. Namuona wakati huo akizungumzia hata nauli ilikuwa balaa, na unajua ligi yetu ya kinadada haijawa nzuri kiasi kile Hasani.
Naam.
Kwa hiyo najaribu kumuona, nilitamani akae na shehe azungumze naye kwamba huko unakokwenda usisahau ulikotoka.
Naam, kweli.
Ushapata? Halafu kama tulivyosema, mchezo wa kabumbu Hasani ni muda mfupi sana, unaweza ukapata jeraha ukutarajia yakafanyika mambo, hali ikabadilika.
Sana, sana.
Pili, hata kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Kenya mwanadada kucheza nje.
Naam.
Je, wale ambao wanacheza nje awasiliane nao, wanavumiliaje kule nje? Utakwenda kule nje baada ya mwezi mmoja umepigwa na baridi Hasani, umerudi hapa kwetu. Lakini kikubwa namtakia kila la heri na aifungue njia ya kina Dogo wengine.
Bila shaka. Angalau kina Dogo wengine au sio?